Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa airport kwa ajili ya kuja kumpokea mpinzani wake bondia Ibrahim Class kutoka nchini Zimbabwe, Cube Ndongala, ambaye amewasili leo hii kutoka nchini Zimbabwe kwa ajili ya pambano la tarehe 28, pambano la kimataifa kabisa litakalochezwa jijini Tanga, Mkwakwani Stadi.
Yeah, my preparation was good. Then I wanna thank Clyde Musonda to give me the best condition I never be. So I come to Tanzania for a fight. No.
The last fight of Ibrahim Class won. Did you watch it, or did you watch Ibrahim Class how he fights?
Yeah, of course I watch it. I watched the fight, and then he won the fight. So, anyways, it was a good fight. You know.
And now you are going to fight against him.
Yeah.
What did you tell your fans when you come here to Tanzania?
Yeah, I promised Tanzania. I promised my fans at home, and also Tanzanian people that I will go put the good fight here in Tanzania.
Talk about Tanzanian boxer, all of them. How are Tanzanian boxer when you see them?
Yeah, Tanzanian boxers are good, and also every country there is a good boxers. Every country. You know.
Last word to Ibrahim.
Yeah, Ibrahim is good. And then I know this is a good fight. This is a good fight because Ibrahim Class is good also, and this is a tough fight. And I promise.
You are going to give us a good match, or
Yeah, it is a good match. It's a good fight. This is a good fight.
thank you.
Yeah, thank you, sir.
Start with your name.
I'm Clyde Musonda. I'm the managing director of Delta Force Boxing Academy in Zimbabwe.
As a managing director, how is your fighter?
My boxer is physically and mentally fit. He's ready for the fight.
How you landed right now? How is the weather do you see there? Right from there you coming from?
Actually, it's not my first time in Tanzania.
Yeah.
I know how the weather it is. I know it's the difference between the weather there is in Zim, it's a little bit cold, and here in Tanzania it's hot.
Talk about the preparation now, the full preparation to the fight.
It's like I've seen Ibrahim Class fighting so many boxers. Even myself took him to Namibia where he fought Indongo. So I told my boxer what to do. So come Saturday night, you will see what I told him. He's ready for the fight.
What are you expecting from Tanzania?
I just want to urge the Tanzanian guys to come in numbers. I know my boxer will turn the Namibian, the Tanzanian fans to his side.
Thank you.
Thank you very much.
Kifupi ni kwamba bahati nzuri wageni wetu wameshaingia. Tumemwona leo mpinzani wake Ibrahim Class Ndondana Cube ambaye watazipiga kwa raundi 10, na kesho asubuhi tutakuwa tuna kazi ya kumpokea Chimwemwe Chiwocha. Nafikiri mnamfahamu Chimwemwe Chiwocha, mabondia kutoka Malawi. Enoch Phiri mnaukumbuka moto wake alivyocheza na Salim Tango, na ameshacheza na mabondia wengi wa Tanzania wenyewe wanajua. Kuna Bison Gwayane naye anaingia kesho. Kwa hiyo kesho asubuhi tutakuwa tuna mpango wa kupokea mabondia wengine watatu wakati huyu amekusha ingia. Kwa hiyo mambo tarehe 28 sasa hivi tunasema tunaelekea kwenye 90%, kwa sababu kama mnavyoona mabondia ndo wameanza kuingia tena, wameingia mapema. Hii ni kutokana na mwanzo wa kupenda mabondia ambao wanafikiaga wanasema tulikuwa tumechoka kusiwepo na kitu kama hicho. Kwa hiyo tarehe 28 uwanja Mkwakwani, ina maana hawa kesho asubuhi wanaingia Tanga. Kwa hiyo nadhani tumemshukuru Mwenyezi Mungu, mabondia wetu wameshaanza kuwasili salama kabisa.
Nikiripoti kutoka hapa airport jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.